Tatizo la msongamano mkubwa katika wodi ya watoto kwenye hospitali teule ya wilaya ya Rorya mkoani Mara limepatiwa ufumbuzi baada ya wafadhili wa shirika lisilo la kiserikali la Friends of Shirati kukarabati wodi kubwa moja ambayo ina uwezo wa kuhudumia watoto 60 kwa mara moja kwa gharama ya shilingi milioni 103. Mganga mfawidhi wa hospitali teule ya wilaya ya Rorya, Dr. Wile Chilangi, amesema kabla ya ukarabati wa wodi hiyo, hospitali hiyo ilikuwa inakabiliwa na msongamano mkubwa wa watoto wanaolazwa ambao wengine walilazimika kulala mpaka kwenye sakafu. Mwandishi wetu Emmanuel Amasi kutoka Rorya mkoani Mara ana ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Adha ya msongamano mkubwa wa watoto waliokuwa wanapatiwa matibabu katika hospitali teule ya wilaya Rorya na wengine kulazwa chini kutokana na kukosekana kwa vitanda na wodi kuwa ndogo. Suluhu ya tatizo hilo kwa sasa imepatikana baada ya kukamilika kwa ukarabati mkubwa wa wodi ya kisasa ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua watoto 60 kwa mara moja, ukarabati ambao umefadhiliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Friends of Shirati kwa zaidi ya shilingi milioni 103 pamoja na ujenzi wa uzio. Lakini je, unajua chanzo cha wafadhili kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa wodi ya watoto katika hospitali teule ya wilaya Rorya? Kisa chenyewe kinasikitisha.
Nikaingia kwa wodi ya watoto, nikaona imejaa hata nafasi hakuna ya kutembea, na kila kitanda ina watoto wawili au watatu. Ndipo nikalia, nikasema hiyo ni mpango mbaya, lazima nifike nyumbani nifanye kwa bidii kupata hela ila tuongeze hiyo wodi ya watoto. Sasa nikaongea, nikapata hela kidogo huku na huko, mwishowe tukafaulu. Nikapata watu wanasema ndio tutashughulika hiyo. Kwa hiyo leo nimekuja kwa furaha sana kuona wamefungua.
Katika kuhakikisha hospitali teule ya wilaya Rorya inakuwa ni hospitali pekee mkoani Mara kwa kutoa huduma ya afya kwa kiwango cha hali ya juu, ikizingatiwa kuwa ipo karibu na mpaka wa Tanzania na Kenya, wafadhili pia wameamua kufunga umeme wa jua ili kuondokana na tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara, mradi ambao utagharimu zaidi ya shilingi milioni 294.
Hospitali ya Shirati inakwenda kutumia umeme wa nishati ya jua kwa hospitali nzima. Kwa hiyo kuna mradi mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa wafadhili na wamekwisha anza kusimika nishati ya jua. Ni moja ya majukumu makubwa ambayo tunasimamia kuhakikisha kwamba tunamsapoti na kutekeleza mawazo na maagizo yaliyotolewa na rais wetu John Pombe Magufuli ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kazi inafanyika na tunahudumia wananchi wenye kipato cha chini. Hilo ndio jukumu letu kubwa tunalofanyia kazi.
Wakati wafadhili wakiendelea kujikakamua kusaidia uboreshaji wa utoaji wa huduma ya afya kwa wananchi wa wilaya Rorya, uongozi wa hospitali umekiri kuwa morali ya wafanyakazi kuchapa kazi imeshuka kutokana na serikali kushindwa kutekeleza ahadi yake ya kulipa wafanyakazi wa hospitali mishahara kama mkataba uliosainiwa na kanisa la Mennonite Tanzania na serikali mwaka 2007 unavyoonyesha, na ni idadi kiduchu tu ya wafanyakazi ndio wameanza kulipwa mishahara na serikali.
Tangu mwaka 2007 baada ya kuingia 2015 tulipata kibali cha ajira. Ni nusu tu ya watumishi walioingia, baadaye tukaomba tena kibali hicho mwendelezo tukapata mwaka jana. Lakini tunapozungumza sasa hivi watumishi wengi bado hawajaingia katika payroll ya serikali. Nikiwa na maana kwamba kulipiwa fedha kutoka serikalini kama granted staff imekuwa ni changamoto kubwa sana sana katika uongozi wangu. Wafanyakazi wengi wanakosa morali kwa sababu wengi wao mishahara iko chini, kwa sababu wanalipa kutokana na mapato ya hospitali ambayo hayajitoshelezi kulingana na ukubwa wa hospitali katika matumizi ya kila siku.
Kutoka Rorya Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.